Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi tahirin wa ashabihi tayyibin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah, kullu dalalatin fin nar. Na endelea na somo letu la fiqh. Tulikuwa tumeishia katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika darasa iliyopita, laana Allahu alyahuda wan nasara ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid. Allah subhanahu wa ta'ala amewalaani Mayahudi na Manaswara kwa sababu waliyafanya makaburi ya manabii wao kuwa ni misikiti na sehemu za kufanyia ibada. Tunaanza watahrumu ihanatuha bilmashi alaiha, na inakuwa ni haramu kuyadhalilisha makaburi bilmashi alaiha, kwa kupita juu ya makaburi au kutembea juu ya makaburi. Hilo ni katika vitu ambavyo vinadhalilisha makaburi. Au watiha binni'al, au kukanyaga makaburi kwa kupita kwenye makaburi na ndala au viatu, au aljulusi alaiha, au kukaa juu ya makaburi, wa ghairi dhalika, na yasiyokuwa hayo. Kwa maana yote haya, kutembea juu ya makaburi, kukanyaga kwenye makaburi na viatu, kukaa juu ya makaburi, yote hii inadhalilisha na kushusha nafasi ya makaburi yale. Na hii haijalishi ni kaburi la nani, kaburi la walii, kaburi la sharifu, kaburi la nani, hii yote inaingia katika makaburi yote bila kuvua kaburi la nani, kwa sababu hawa ni wanadamu wote ambao wanashirikiana katika sifa ya wanadamu, na mwanadamu Allah subhanahu wa ta'ala amemtukuza kwa mambo mengi. Anasema hayo lihadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, ni kwa mujibu wa hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la an yajlisa ahadukum ala jamra, kukaa mmoja wenu juu ya kijinga cha moto, fatahriqu thiyaba, ikaunguza hicho kijinga cha moto, ikaunguza nguo zake, fatakhlusa ila jildihi, ile nguo zake zile zikajikunja mpaka kwenye ngozi yake, kwa maana zikaungua, na katika kuungua zikajikunja kama vile tunasema lile nailoni linapokuwa linaungua, ile hali ambayo linasinyaa, zile nguo zikapanda mpaka kwenye mwili ngozi yake. Kutokea hivyo na kufanyiwa hivyo, khairun, ni bora, min an yajlisa ala qabrin, kuliko mtu kukaa juu ya kaburi. Huu ni mfano ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anaupiga kuonyesha hatari na ubaya mkubwa ambao mtu anaufanya wa kukaa juu ya makaburi. Na hii imekuwa ni ada katika baadhi ya maeneo, yani watu nafika mahala, wanapofika makaburini wanakaa bila kujali wamekaa sehemu gani. Wengine wamekaa juu ya makaburi, wengine wamesimama juu ya makaburi. Haya yote ni mazingira ambayo hayatakiwi na ni kudhalilisha yale makaburi, kwa maana wale maiti waliomo mule. Kwa hili Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikemea, lakini pia amelikazia kwa kutoa mfano ambao ni mkali, yani kukaa, yani kukalia kijinga cha moto kikaunguza nguo yako ikaja ikakamatana na ngozi. Anasema hili ni bora kuliko kukaa juu ya kaburi. Na hili maduati tunatakiwa tuliseme sana na tuelimishe watu wetu ambao wapo chini yetu, na ni katika majukumu ambayo dai au maduati tunayo, sababu watu wengi wengine wanakuwa hawajui, wengine wanakuwa ni kibri na mfano wa hayo. Lakini pia walinahihi sallallahu alaihi wasallama, pia kwa mujibu wa katazo lake Mtume sallallahu alaihi wasallama, anil wati ala alqubur, kukanyaga juu ya makaburi. Nakuta watu wengine sio kukaa, lakini kasimama, kakanyaga, kasimama juu ya kaburi. Hii pia ni katika makatazo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kukanyaga juu ya kaburi. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallama amelikataza hilo. Na ama kuingia kwenye makaburi au kuingia maeneo ya makaburi tukiwa tumevaa viatu, sawa, kama ambavyo inavyoonyesha katika baadhi ya nususi kuwa haifai, lakini mazingira ya makaburi yetu wote tunayafahamu mazingira ambayo yalivyo, ni mazingira ambayo kwa asilimia kubwa hayaturuhusu kuingia peku, hayaturuhusu kuingia peku, na badala yake madhara yatakuwa ni makubwa kuliko kile ambacho tunachokihofia. Na hili liko wazi kulingana na mazingira jinsi ambavyo yalivyo. Kwa hiyo lile ambalo linalowezekana kulifanya tunalifanya, na lile ambalo hatuna uwezo nalo hilo pia litakuwa hatuna dhima au hatuwajibiki kuweza kulifanya. Almuhimu linalowezekana lifanyike, kama mfano kukanyaga juu ya kaburi, hili inawezekana kuzuilika. Kukaa juu ya makaburi inawezekana kuzuilika. Kwa hiyo ni mambo ambayo tunaweza kusema hayajulikani katika jamii, lakini pia hata kama yanajulikana hayapewi uzito. Na hii pia inatokana na kutokuwa na tafakur na tadabbur tunapokuwa tunapeleka maiti wetu au majeneza katika kuyazika au kuzika wale maiti. Hatuna ibra, tunachokiangalia tu basi tunaenda kumzika na kuona kama ni jambo la kawaida, lakini ni jambo ambalo ni zito, linahitaji umakini na tafakur na ibra, kulingana na kuwa yeye katangulia na sisi wote tupo katika foleni. Anasema wayustahabu inda alfaraghi min ad-dafni ad-du'a lilmayit. Anasema pia ni sunna wakati wa kumaliza kuzika kumwombea dua maiti. Wayustahabu inda alfaragh min ad-dafni, na imesuniwa baada ya kumaliza kuzika ad-du'a lilmayit, kumwombea dua maiti. Kwa maana tayari kashazikwa marehemu, kashafukiwa tayari, kila kitu kimemalizika, ni sunna kumwombea dua. Lifi'lihi sallallahu alayhi wasallam, kwa mujibu wa kitendo cha Mtume sallallahu alayhi wasallama, kama ambavyo tulivyoona huko nyuma kuwa kwamba vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika sunna. Anasema fa innahu kana idha faragha min dafni almayyit, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapomaliza kumzika maiti, waqafa alaihi, alikuwa anasimama kwenye kaburi lake, sio pale juu kakanyaga kaburi, akatazo limeshakuja kukanyaga juu ya kaburi, lakini moja kwa moja tunaelewa kuwa sio juu ya kaburi, bali kasimama pembeni ya kaburi. Waqal, na anasema istaghfiru li akhikum, muombeeni msamaha ndugu yenu.
Muombeeni msamaha ndugu yenu. Wasalu lahu tathbit, na mumuombee thabati kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini anasema fa innahu alana yusal, hakika mtu huyu hivi punde ataulizwa, au hivi sasa anaulizwa. Kwa maana kwamba tumuombee msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na binadamu hakosi makosa, na binadamu huyu katika mazingira haya anahitaji msaada mkubwa sana kutoka kwa waliokuwa huku nje, katika yale ambayo Uislamu umeelekeza, katika yale ambayo Uislamu umeelekeza anahitaji msaada. Moja wapo na msaada mkubwa ni kumwombea msamaha kwa makosa ambayo aliyoyafanya. Lakini pia wasalu lahu tathbit, na mumuombee thabati au imara katika maswali ambayo atakayoulizwa. Fa innahu alana yusal, hakika hivi sasa anaulizwa mtu huyu. Kwa hiyo hiyo ni sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaombea dua wale ambao, au alikuwa akiwaeleza maswahaba zake wamuombee dua, kumwombea msamaha, kumwombea thabati, ili aweze kujibu yale maswali ambayo atakayoulizwa, maswali ambayo ni matatu na mepesi sana kwa matamshi. Yaani ukiwa hai haya maswali ni mepesi sana, na ndio ambayo tunawalakinisha watoto wetu. Man rabbuka, si ndio hayo? Mola wako nani? Mtume wako ni nani? Dini yako ni nani? Mepesi sana, hata usingizini ukishtuliwa tunayataja. Lakini utashangaa kwenye makamu hii maswali haya yakawa ni magumu, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema muombeeni msamaha na muombee thabati. Sasa unajiuliza haya maswali matatu, thabati gani haya maswali matatu? Nani anashindwa kujibu haya? Lakini ni magumu sana na ni mepesi sana, ni mepesi sana kama uliyaishi. Kama uliyaishi katika hii dunia ukiwa hai, ndio yatakuwa ni mepesi. Lakini kama hatukuyaishi maswali haya au mambo haya matatu, yatakuwa ni magumu sana. Lakini mtu aliyaishi yatakuwa ni mepesi. Lakini kwa Allah hakuna kujiaminisha. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatutaka tumuombee huyu thabati aweze kujibu hayo maswali. Kwa hiyo kikubwa hapa tuyaishi, yawe ndio maisha yetu. Mola wetu ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, tufate, tumwamini, tumpwekeshe yote yanayomhusu. Lakini pia Uislamu, tuishi ndani ya Uislamu. Naposema dini yako ni Muislamu, maana yake uishi katika Uislamu, yani maisha yako yatawaliwe na Uislamu. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio nabii wako, basi mtu aishi ndani ya kumtambua na namna alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ujumla maisha yote ya mwanadamu yamo ndani ya haya maswali matatu. Hautoulizwa pesa ulizokuwa nazo ndani ya kaburi, hautoulizwa ukoo wako mkubwa uliokuwa nao, hautoulizwa kitu gani. Maswali matatu tu. Sasa ni mepesi kwa wale ambao waliyaishi, na tunamuomba Allah tujalie tuyaishi maswali haya matatu, lakini pia ni magumu sana kwa wale ambao hawakuyaishi. Kwa hiyo anasema wa amma qira'atul Fatiha au shay'un min al-Qur'an 'inda al-qabri fa innahu bid'atun munkara. Asema amma qira'atul Fatiha, amma kusoma suratul Fatiha, au shay'un min al-Qur'an, au kusoma chochote katika Qur'ani, inda al-qabri, Juu ya kaburi au kwenye kaburi, fa innahu bid'atun munkara, hakika hiyo ni bid'a tena yenye kuchukiza, bid'a mbaya. Kwa nini? Li'annahu lam yaf'alhu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuifanya, wala sahabatuhu alkiram, wala maswahaba zake watukufu hawakufanya hilo, ambacho wanachoita tarakini. Wanamwambia hivi sasa atakujia malaika wawili wasikutishe wala wasikuogopeshe, au ni katika viumbe tu, katika viumbe vya Allah. Swali yani maneno haya ni maneno ambayo kwanza ukiyatizama yanakinzana, yani mtu anakinzana na Allah, yani anakinzana na Allah kuonyesha kwamba Allah akakuletea malaika wasikutishe bana, sio chochote si lolote. Raisi mfano kidunia, raisi katuma kikosi kazi chake mfano kiende katika kutekeleza jambo fulani, au IGP katuma watu wake kwenda kumkamata fulani, halafu mtu akwambia wa kawaida tu hao, wala sikusumbue hao. Yeye mtu wa kawaida kabisa anasema hayo maneno, wasikusumbue hao, watu wadogo tu. Sasa huo ndio mtazamo wa kibinadamu. Huyu katumwa na binadamu. Allah anatuma malaika wake, Allah ambaye kila kitu kiko chini yake, hakuna chochote kinachomshinda wala hakuna lolote. Alafu mtu anamwambia hao ni malaika tu, hao ni viumbe tu, wasikutishe, hawana lolote. Ukiitizama kwa kina, kwanza ni dharau, kumdharau Allah subhanahu wa ta'ala, kuwadharau malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa akili tu inakataa, lakini haya maneno unayomwambia huyu ni kana kwamba unamfahamisha au unamfundisha, wakija sema hivi, sema hivi, sema hivi. Lakini hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia wasalu lahu tathbit, muombeeni. Ni swala la kuomba, sio swala la kulazimisha. Na katika kuomba kuna kukubaliwa na kukataliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe katumia lugha ambayo haionyeshi ubabe, haionyeshi nguvu, haionyeshi chochote zaidi ya kuonyesha upole, kuonyesha kwamba huyu ambaye amewatuma hawa ndiye tumuombe amjalie huyu aliyomo, huyu atakayeulizwa aweze kumfanyia takhfifu, aweze kumjalia kujibu haya maswali. Hayo maswali Allah anawatuma hawa. Kwa hiyo pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuomba, anatuambia tumuombee huyu kwa yule aliyewatuma hawa. Lugha nzuri kabisa, lugha ambayo ni heshima ya adabu na ya kuonyesha udogo. Lakini wewe unaambiwa sikutisha hao, si lolote si chochote. Kwa hiyo hata kiakili tu, mbali na kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala maswahaba zake hawakufanya, kiakili tu kawaida linakataa, halikubaliani na akili. Sasa hii ni katika mambo ambayo hayakuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kazi kubwa, sijui nyie huku, lakini kuna kazi kubwa sana ya kubadilisha haya. Kuna kazi kubwa ya kubadilisha haya, lakini pia panahitajika hikma na njia za kidawa kama ambavyo mlivyosoma. Tuna somo la dawa hapa. Hii dawa tunaosoma, watu wengi tumekosea au tunakosea nini zile asalibu dawa. Sasa kukosea kwetu tunaweza kufika mahala hatufikii malengo. Sasa tunachokisoma kwenye dawa, alhamdulillah, Allah wajalie viongozi katika Haya maandalizi na mpangilio wa hizi mada, sehemu kubwa, hata hizi vurugu zote unaoziona kwa watu wanaojiita masalafi na nini, wengi wao ukiangalia mtu kakosea, yani unaweza ukahisi sijui, lakini wengi wao ukiwaacha wachache wanakuwa hata salibu za dawa hawajui, na kama wanajua basi wamebebeshwa miemko, isipokuwa wachache ambao Allah amewajalia, unaona kabisa analokuambia na usulubu aliokuja nao unaweza ukazaa matunda. Sasa kama inafika mahala usalimiani na mtu kabisa, inafika mahala ukimuona hata ukimsalimia inawezekana asiitike, nayo tunayaona. Sasa hutaki kuitika hata salamu yake, utaweza vipi kumfikia sasa ili umtoe huko aliko na kuona wewe kuwa hayuko sawa? Sababu cha kwanza tu salamu umeshagoma, hutaki kupokea, lakini pia hutaki hata kumpa salamu, ambao ndio tunaweza tukaanzia mwanzo wa mazungumzo na kufika mahala sasa ukaweza kunifikishia lile ambalo unaona mimi labda nimekosea. Sasa kama hii hatua ya awali tumeshindikana, nitaweza vipi kufika katika hilo? Kwa hiyo haya mambo yapo na ni mambo ambayo natakiwa tuyaondoe, ni sehemu katika dawa kuyaondoa, lakini pia kutumia usulubu ambao utakuwa ni munasib. Na alhamdulillah nadhani zote mtakuwa mmevisoma katika somo la dawa. Twende tuvifanyie kazi na dawa. Sasa somo la dawa, kabla naweza kusema hata kabla ya fiqhi yenyewe au ya akida yenyewe, ujulikane usulubu, uweze kuzingatia kwamba sasa nataka nimfikishie huyu kwamba hitima haifai. Unarudi kwenye asalibu dawa, ulichokisoma kwenye dawa, kwamba nataka niingie pale, sasa niingieje? Kirudi kwenye dawa itakuonyesha sasa unatakiwa uingie hivi. Hiyo fiqhi ili uifikishe unahitaji dawa, uangalie natakiwa niifikishe hili, nilifikishaje? Narudi kwenye dawa, nimesomaje katika hili? Kwa ni vitu ambavyo kimsingi vinaweza kuwa au ndivyo ndicho cha kwanza, kwa sababu ni njia ya kukuingiza sasa kufikisha tauhidi, ni njia ya kukufikisha uweze kufikisha fiqh, ni njia itakayokufikisha uweze kufikisha na masomo mengine na vitu vingine. Na anasema waqad qala sallallahu alayhi wasallama man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Man amila amalan, yeyote, man yufidul umum, yeyote, awe nabii awe mtume awe nani. Sasa hapa kwa sababu tunamgusa Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa maana mtu yoyote ukiwaacha manabii na mitume, hawa wafasi hawa, awe walii awe nani, awe shekhe mkubwa awe mwanachuoni mkubwa, amila amalan, kafanya amali, yeyote atakayefanya amali, amila amalan, atakayefanya amali yoyote, mtu yoyote atakayefanya amali yoyote, laisa alayhi amruna, hakuna katika amali hiyo jambo letu, agizo letu, sheria yetu, fahuwa raddun, hii amali hiyo ni mardud, kwa maana inarudishwa kwake. Man amila amalan, yeyote atakayefanya amali yeyote, yeyote atakayefanya amali yoyote, iwe kubwa iwe ndogo, ambayo laisa alaihi amruna, hakuna katika amali hiyo jambo letu, sheria yetu, maelekezo yetu, fahuwa raddun, hilo amali ni mardud. Hii hadithi wanasema ni theluthi ya dini.
Ni theluthi ya dini, kwa maana ya kwamba bila hadithi hii dini bado haijatimia na matendo yote bado hayajakamilika. Hii ni theluthi ya dini, kwa maana ile wanaita almutabaa, ambayo amali yoyote utakayofanya kama hakuna masharti matatu, ambao moja alhamdulillah tunalo, la kwanza Uislamu, la pili ni ikhlas, ambayo ni hadithi ya Umar ibn Khattab radhiallahu anhu wanaitumia, anasema na yenyewe ni theluthi. Hii moja, theluthi moja, theluthi ya pili hadithi ya Umar ibn Khattab, innamal a'malu binniyat, na theluthi ya tatu akaikhtilafiana, wengine wakasema zingine, lakini hadithi ya Nu'man ibn Bashir, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat. Hizi ndio dini. Sasa wanasema saa utafanya alhalal walharam, utazingatia hadithi ya Nu'man ibn Bashir, lakini je, hilo unaolifanya la halali na haramu limo katika mafundisho? Utarudi katika hadithi hii, je, amelifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ndiyo, kalifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya tatu, lina ikhlasi. Sasa ukikusanya hizi umepata theluthi zote tatu. Sasa hadithi hii ni hadithi muhimu sana katika dini, ukiongeza na hizo zingine. Na hii Imamu Nawawi rahimahullah amesema, yani ameelezea kuwa hii ni hoja kwa, yani hii inakuwa ni hoja kwa yule atakayetuleta shubha kwenye ile riwaya nyingine, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu. Mtu anaweza kusema mimi sijazua bwana, nimeikuta kwenye kitabu, kwa hiyo mimi sihusiki, watahusika wale ambao wameiweka kwenye kitabu. Na hoja kubwa inakujaga kwamba siimo kwenye kitabu. Sasa akiruka kwamba mimi sihusiki, sijazua, man ahdatha fi amrina hadha, yeyote atakayezua katika dini yetu hii. Sasa mimi ninakosa gani? Nimekuta tayari imo kwenye kitabu, nimechukua. Anasema hii inambana. Sasa wewe unasema hujazua, lakini umefanyia kazi. Man amila amalan, haijui haimuhusu tu aliyezua, hapo inamuhusu aliyetenda. Sasa huo umezua ukatenda, au kuzua amezua mwingine na wewe ukatenda, unaingia katika hadithi hii. Kwa hiyo haya yote ambayo tunayafanya yanatakiwa yawe katika kipimo cha hadithi hii, ambayo yako nje ya hili, hilo sisi hatutakiwi kulifanya. Na wanasema Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah kwamba haiishii tu kwamba ile amali ni mardud, kwamba umepona asijakubaliwa basi, lakini wanasema bado kuna athari. Athari yenyewe ni kupata dhambi, kumzushia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuingiza katika dini lile ambalo si katika dini. Kwa hiyo haya ambayo yanayofanywa, kusoma surati al-Fatiha au chochote katika Qur'ani, surati Yasin, kuna wengine wanasema wanasoma surati al-Ikhlas, sijui Alam Nashra 10 na ngapi, sijui. Yote haya marduda, yanarudishwa kwa sababu hayamo katika maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii pia inatuonyesha tuwe na tahadhari kwamba tunalotaka kulifanya, je, lina maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Pamoja na ikhlasi kubwa. Kuna watu wanafanya na ikhlasi kweli kweli, lakini ikhlasi ile imekosa kitu cha kuisaidia ambayo ni mutabaa. Naam, anasema almasalatu tasa, masala ya tisa, at-ta'ziya hukmuha wa kaifiyatuha. Tazia Kwa maana kuliwaza, kama atakavyoeleza katika taarifu hapo, masala ya tazia na hukumu ya tazia na namna ya tazia. Tayari huyu mtu amekwisha kufa, mambo yake yote manne kafanyiwa. Sasa tunarudi kwa hawa ambao ni wafiwa. Sawa, yule kishaondoka tumemfanyia kwake tayari, lakini hawa wafiwa wapo katika mazingira magumu, wameondokewa na mpendwa wao, wameondokewa na ndugu yao, rafiki yao. Katika hali ya kawaida kuna huzuni ambayo mtu anaipata, kuna hali ambayo anakuwa nao si ya kawaida, ambayo inaweza kufika mahali ikamtoa katika mstari, ikamuondoa katika mstari sahihi, akaenda katika mstari au katika njia zisizokuwa sahihi kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo huyu naye Uislamu umemtizama na yeye namna ya kumfariji. Anasema watazia hiya tasliyatul musab wa taqwiyatuhu ala tahammuli musibatihi, kwamba tazia hiya tasliyatul musab ni kumliwaza aliyepatwa na msiba, wa taqwiyatuhu, na kumpa nguvu, sababu kadhofu tayari alikuwa anamtegemea, labda alikuwa na mipango mingi na yeye alikuwa kuna mambo mbalimbali. Hata kama alikuwa ni mtoto mchanga, bado alikuwa na matumaini. Inawezekana ndio mtoto wake wa kwanza, au pia anaongeza idadi. Almuhimu anahitaji kuliwazwa, wa taqwiyatu, na kumpa nguvu, ala tahammuli musibatihi, juu ya kuvumilia ule msiba wake uliomkuta. Na neno takwiya inaonyesha kuwa mtu huyu kadhoofu, huyu aliyopatwa na msiba kadhoofu, kanyongeka, anahitaji apewe nguvu. Ndio maana Uislamu ukaweka kitu tazia. Anasema fatudhkaru lahu al-ad'iya, katika hiyo tazia atatajiwa huyu mfiwa dua wal adhkaru alwarida, na dhikri mbalimbali zilizokuja, fi fadilati sabri wal ihtisab, katika kuelezea ubora wa subira na kutaraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu mtu anapofiwa akawa na subira kuna malipo makubwa, lakini pia kutaraji, yani kuna kuondokewa na subira, kuna kuondokewa na uvumilivu, na akafika mahala akasema maneno magumu kidogo ambayo yanaweza kupelekea kumtoa katika njia sahihi. Kwa hiyo anapewa na kutajiwa adhkari mbalimbali na dua mbalimbali ambazo zilizokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na ubora wa subira. Akiwa na subira kuna malipo haya na haya, na hiyo ni mipango ya Allah, na pia kutaraji malipo kwa subira atakayokuwa nayo. Anasema watushrau ta'ziyatu ahli almayyit, na imewekwa sheria ya kuwaliwaza watu wa mfiwa, watu wa nani wa marehemu, bima yukhaffifu anhum, kwa kutumia kile ambacho kitawapunguzia, min musabihim, kutokana na ule kitawapunguzia baadhi ya machungu yanayotokana na msiba wao au kile ambacho kilichowakuta. Anasema wayahmiluhum ala ridha wasabir, na pia itawapelekea kuridhika na kilichotokea na kuwa na subira. Bima thabata anhu sallallahu alaihi wasallam in kana ya'lamuhu, kwa kutumia kile ambacho kimethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa mtu huyu anayemliwaza mfiwa anakifahamu, kwa maana ya kwamba kama anafahamu yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyatumia na maswahaba zake kumliwaza yule aliyefiwa, basi ayatumie hayo ikiwa anayafahamu, Wayastahdhiruhu, na anaweza kuyaleta kwa wakati ule, kwa maana zile dua na dhikra ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizokuwa akizifanya au akizitumia wakati anawaliwaza wafiwa. Wa illa, na kama hazijui au anazijua lakini kwa wakati huo hanazo, kazisahau, anasema fabima tayassara lahu min alkalami alhasan, basi atatumia kile ambacho kitakuwa ni chepesi kwake katika maneno ambayo ni mazuri, alladhi yuhaqiqu algharad, ambazo zinawezekana kufikia lile lengo. Kwa maana hapa atakuonyesha kwamba si lazima, lakini itakuwa ni vizuri na utakuwa umepata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani unapotekeleza lile alilofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alilolielekeza, unapata thawabu, unapata thawabu. Kwa hiyo ukitumia zile dhikra alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, unapata thawabu ya mutabaa kwa kile ambacho alichokifanya au alichokitumia, mbali na thawabu zile za kumliwaza. Kuna kuliwaza kwa maneno mazuri, hii ni thawabu, unapata thawabu. Lakini kuna kuliwaza kwa kutumia pia yale maneno aliyoyatumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapo pia unapata thawabu ya kufanya kile ambacho alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbali na thawabu za kutekeleza yale aliyotekeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini anasema wala yukhalifu shar'i, wala isiwe ina khalifu sheria. Yani huu uhuru wa kutumia maneno mengine mazuri ambayo anaweza kufikia kumliwaza yasiwe na khalifiana na sheria. Sije kaseme maneno mengine ambayo inawezekana yakaenda kinyume na sheria, utakuwa hujafikia malengo ya taslia, bali inawezekana ukaenda pabaya zaidi, pabaya zaidi. Kwa hiyo hapa anaonyesha kwamba si lazima yale maneno yaliyokuja, lakini ukiyatumia ni bora na fadhila unapata. Lakini kama utatumia maneno mengine pia ambayo yatafikia lengo lakini yasiyokhalifu sheria, hilo halina shida. Anasema fa'an Usamata ibn Zaid radiyallahu anhuma qala kunna 'inda an-nabi sallallahu alayhi wasallama fa arsalat ilayhi ihda banatihi. Anasema Usama, kumepokewa kutoka Usama ibn Zaid radiyallahu anhuma amesema kunna inda an-nabi sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, wakati tumekaa pale kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, fa arsalat ilayhi ihda banatihi, akatuma kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama mmoja wa mabinti zake. Akatuma kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama mmoja wa mabinti zake, tad'uhu, akimuita Mtume sallallahu alaihi wasallama, ambaye anasema ni Bi Zainab radhiallahu anha. Anasema akatuma mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, tad'uhu, akimuita Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa tukhbiruhu, na akimuelezea anna sabiyan laha au ibnan laha fil maut, kwamba mtoto wake au kijana wake amefishwa, kwa maana ya kwamba tayari ameshaingia katika mauti, kafariki. Kwa hiyo kapeleka taarifa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni baba yake mzazi, lakini pia babu wa mtoto, yani babu wa mwanaye. Anasema faqala Rasulullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata taarifa hiyo akasema kumpa ujumbe yule aliyetumwa, akamwambia irji ilaiha, ayarudi kwa huyo aliyekutuma, Fakhbirha anna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta, na ukifika umwambie kwamba ni chake Allah subhanahu wa ta'ala alichokichukua, yani alichochukua ni chake, walahu ma a'ta, na ni chake alichokitoa. Maana yake ni kwamba hiki ni chake, ndiye aliyetoa, na kama ni chake na ndiye aliyetoa, hakuna ubaya kukichukua. Ya maneno ya mfano huu aliyatumia mke wa Abu Talha radhiallahu anhuma wakati alipokuwa ameenda kazini, kamwacha mtoto ni mgonjwa, anarudi anakuta mtoto kafariki, lakini mkewe hakumwambia, kampa huduma zote, huduma zote za msingi kapewa, na hata zile huduma maalumu pia kapewa. Lakini mwisho anamwambia, unaonaje kama kuna mtu alikuwa amekuazima kitu, baadaye akaja kuchukua kitu chake, kuna ubaya? Hakuna ubaya, si cha kwake maana. Kuna ubaya gani? Basi mtoto kafishwa kiubinadamu. Ile sahaba akawaka, haiwezekani. Yaani umefika, umenifanyia kila kitu, nashindwa kuniambia kwa mwanangu amekufa. Kesi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kufika kule, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaliamua lile. Kile akamuuliza, vipi, kuna chochote kimefanyika? Anambia ndio. Basi Allah akamwombea dua, hicho kilichofanyika, ile huduma maalumu ile huduma kama imefanyika, basi Allah akamwombea dua, kizazi kitakachotoka pale ikiwa ni kizazi kizuri. Alhamdulillah, na ilikuwa hivyo, na kisa ni kirefu. Kwa hiyo mahalu shahid alitumia ibara kwamba unaonaje kama kuna mtu alikuazima mali yake baadaye kaja kuichukua, kuna ubaya? Hakuna ubaya. Kwa hiyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia binti yake Zainab, kwanza anamwambia huyu aliyemtuma, nenda kamwambie irji ilaiha, rudi kwake aliyokutuma, fa akhbirha, na umwambie anna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta, kwamba ni chake Allah subhanahu wa ta'ala alichokichukua na ni chake alichokitoa. Kwa maana yake ni kwamba kwanza mtulize. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua mazingira ya mtu anapofiwa, lakini pia mazingira aliyotumwa kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyaona. Cha kwanza sio kukimbia kwenda kumwangalia, kwenda mpelekee kwanza ya maneno ili apunguze machungu, apunguze jaza, afanyeje? Mwambie ni chake alichokichukua na ni chake alichokitoa. Wa kullu shay'in indahu biajalin musamma. Maneno mazuri sana. Anasema na kila kitu kwake Allah subhanahu wa ta'ala kina muda maalum. Nimesoma somo la qadari hapa. Haya ni katika mambo ambayo yamekadiriwa toka yumo akiwa janini katika tumbo la mama yake. Baada ya kufikisha miezi 4 anaandikiwa, anatumwa malaku almuwakkal bil janin, anatumwa kuandika muda wake wa kuishi, kuandika riziki zake, kuandika amali zake, mema au maovu. Kwa hiyo mwambie ni chake Allah alichokichukua na ni chake alichokitoa, lakini linapokuwa limetokea hilo, limetokea tayari likwisha pangwa. Huyo ametakiwa aishi katika muda huo wa kullu shay, na kila kitu indahu bi ajalin musamma, kwake Allah subhanahu wa ta'ala limeandikwa na linaenda kwa muda maalum, muda ambao unaojulikana. Sasa famurha, muamrishe huyo aliyekutuma, faltasbir, au nasubira, walitahtasib, na ataraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha min ahsani al-alfadhi alwaridati fi ta'ziya, na tamshi hili Anasema ndio katika matamshi bora zaidi na mazuri zaidi yaliyokuja katika taazia. Wa fi'lan, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tunayakubali, tunahofia kusema ni kweli au kweli, tayari ni kweli maneno ya Mtume, ila ukiyatizama yanakuongezea ukweli kwamba kweli sisi ni wa Allah na kwake tutarejea. Yesu ndo katuumba, bila yeye sisi tusingekuwepo. Lakini sasa kachukua chake, kuna shida gani? Lakini pia kila kitu kina muda maalum. Hapa hakuna kutafuta mchawi. Hata kama ni mchawi yupo kweli, kama muda haujafika hawezi lolote. Hata kama kweli ni mchawi hawezi lolote kama muda haujafika. Anasema wayanbaghi inda alazai tajannubu ba'd al-umuri allati intasharat baina an-nas, na inatakiwa inda al-aza, wakati wa ta'zia, tajannubu, kujiepusha, baadhi al-umuri, na baadhi ya mambo, allati intasharat baina an-nas, yaliyosambaa kwa watu, walaisa laha aslun fi shar'i, na mambo hayo hayana asili katika sheria. Minha, tunasimamia hapo hapo, miongoni mwa hayo ni, tutaanzia hapo insha Allah katika darasa inayokuja.